Mtazamaji wa SUMAJKT TV hapa mkoani Tabora, katika ujenzi wa mradi wa jengo la wazee shirika la mabinti wa Maria lililopo eneo la Kipalapala mkoani hapa, ambapo ujenzi huu unatekelezwa na SUMAJKT kanda ya Magharibi. Meneja wa SUMAJKT ujenzi kanda ya Magharibi, Kanali Mbaraka Magogo, anaenda kutueleza namna gani wanatekeleza mradi huu.
Kanda hii ya Magharibi ilianzishwa mwaka 2018 katika ukanda huu wa Magharibi ambao una mikoa ya Katavi, Kigoma pamoja na Tabora. Lengo la Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuanzisha kanda hii ni kwa ajili ya kusogeza huduma za ujenzi kwa taasisi pamoja na taasisi za serikali pamoja na taasisi za watu binafsi au hata na watu binafsi katika mikoa hii ya kanda ya Magharibi. Katika mkoa wa Tabora, kanda ya Magharibi imetekeleza miradi ya ujenzi ikiwemo ukarabati wa jengo la mkuu wa mkoa wa Tabora, lakini kuna ujenzi pia unaendelea sasa hivi ambao ni ujenzi wa ofisi za bodi ya tumbaku, na vile vile kuna ujenzi wa nyumba ya wazee ya shirika la mabinti wa Maria pale Kipalapala Tabora, na vile vile kuna ujenzi umekamilika wa ghala la silaha la wakala wa misitu Tanzania. Kanda ya Magharibi ambayo makao yake makuu ni katika mkoa wa Katavi kwenye mji wa Mpanda. Napenda kuchukua fursa hii pia kwa kuwataka au kuwaomba wananchi kwa ujumla, mtu mmoja mmoja binafsi, ukiwa na mradi wako wa ujenzi usisite kuitumia SUMAJKT, lakini vile vile taasisi za watu binafsi tunawakaribisha SUMAJKT, utapata huduma ambayo unaitegemea, na vile vile taasisi za serikali zote kwa ujumla wake tunazikaribisha SUMAJKT kwa ajili ya kutekeleza kazi zao za ujenzi ambazo wanazihitaji, na tunawahakikishia watapata kazi yenye ubora na thamani ya kile ambacho wamekilipia katika ujenzi wa mradi huo.
Mama mkuu wa shirika hili la mabinti wa Maria, Sister Teresia Maria Sungi, anaenda kutuelezea namna gani mradi huu unatekelezwa.
Basi tumekuwa na mradi wetu ambao ni mradi wa ujenzi wa jengo la masista, hususan masista wetu wazee wale wastaafu, katika shirika la mabinti wa Maria hapa Kipalapala makao makuu. Mradi huu tuliwekeana mkataba na SUMAJKT kwa ajili ya kujenga makazi hayo ya masista ambao litarajiwa kwenda mwaka mmoja na nusu. Basi tumeenda nao mpaka sasa tunaamini tunaenda katika spidi iliyokuwa nzuri, na mradi huu unatarajiwa kukamilika kwa wakati ambao ulikuwa umepangwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kampuni ya SUMAJKT kwa ushirikiano ambao tunaendelea kuwa nao mpaka sasa hivi na kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya. Ni kampuni ambayo tumeona inaweza kufanya kazi vizuri na wateja mojawapo tukiwa sisi mabinti wa Maria, lakini pia wakiangalia kuhusisha pia na wananchi ambao wanazunguka maeneo haya ambayo pia na sisi ni kiu yetu kwamba tunapokuwa na mradi au wenyewe wanapokuwa na mradi pia na wengine wanaotuzunguka waweze kufaidika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaenda vizuri. Tunaamini kwamba tukipata mradi mwingine tutawatafuta tena ili tuweze kuendelea kufanya kazi pamoja, nyie mkitoa huduma na sisi tukitoa huduma, lakini wakati huo huo tukiendelea kulijenga taifa kwa pamoja.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, nikiripoti kutoka hapa katika ujenzi wa jengo la wazee shirika la mabinti wa Maria lililopo katika eneo la Kipalapala mkoani Tabora.
Sajini Hemedi Athumani, SUMAJKT TV. Mkono wa kamera ni Sajini Samuel Mnanka. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Twitter na Instagram.